Niliwahi kuwapa ushuhuda namna Mungu alikuwa anashughulika na kiburi kwenye maisha yangu nikiwa form 2. Nilikuwa mwinjilisti wa tawi. Kila mtu alikuwa ananipenda sana, ananipenda, ananifurahia. Tukafika wakati ambao tunataka tufanye uchaguzi sasa wa kumchagua mwenyekiti wa tawi. Na mimi ndani yangu nikasikia, nilikuwa najisikia kabisa wewe ndio mwenyekiti wa tawi. Na nikaanza kutembea kiwenyekiti wenyekiti. Yaani kila mtu akipita ananipongeza. Yaani hatuoni mtu mwingine, wewe ndio unatuombea, wewe ndio unatufanyia daily. Yaani nikaanza kutembea hadi kiwenyekiti. Na mimi moyoni mwangu nikajua kabisa hakuna mtu mwingine. Unajiona mwenyewe popote pale unapojiona wewe, unaona wewe ni bora kuliko watu wengine, tayari una kiburi ndani yako, you have pride inside of you. Niliwahi kuambia neno moja, kujiona unajua, kwanza kujiona unajua tayari ni kiburi. Experience ya kutembea na Mungu, experience. Sikiliza, hii mbingu achana nayo, haina mwenye experience. Ukutana na Musa muulize, alitembea na Mungu mpaka uso wake Mungu anasema wote hawataona uso wangu mimi, we Musa utauona, lakini angalia kuiona Kanaani. Petro aliwahi kutaka kuonyesha experience alionayo. Yesu anamwambia Petro, na kuhakikishia Petro utanikana usiku. Anamwambia hey, nakwambia waje kushoto waje kulia, mimi siwezi kukana wewe. He was trying to show his own experience. Yesu akasema sasa sikiliza, ngoja nikuonyeshe tofauti ya wewe na mimi. Kabla ya jimbi kuwika utanikana. Petro akasema haiwezekani. Petro akaulizwa mara ya kwanza, tulikuona? Mimi simjui mtu huyo, I don't know the guy. Akaulizwa mara ya pili, nano vil ilam, Kiebrania, nano vil ilam. Akaulizwa mara ya tatu, akasema nano vil ilam, simjui kabisa mtu huyu. Cha ajabu ni nini? Maandiko yanasema alipoulizwa mara ya tatu akajibu jogoo, jimbi akawika. Kwenye masikio ya watu ilikuwa ni jogoo anawika, lakini kwenye masikio ya Petro ilikuwa ni kukumbusha unabii aliyoambiwa. Hii safari haina mwenyeji. Zaburi 119 mstari ule wa 19 anasema, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Kutana na Musa muulize, Mungu anamwambia waambie mwamba huu. Musa anaona ni machino sana, anaonyesha, anaugonga mara ya kwanza, na tena anawaambia enyi waasi, niwatolee maji katika mwamba huu. Akaugonga mara ya kwanza, akaugonga mara ya pili, alafu maji yakatoka. Alafu Mungu alipokutana naye sirini akamwambia, kwa kosa ulilofanya Musa, hakika yake hautaingia Kanaani. Utaiona Kanaani lakini hautaingia. Musa huyu aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, amepita kwenye majangwa, amepita maeneo mbalimbali, alikiwa na Mungu amemwambia utawafikisha watu hawa, lakini nafika mahali Mungu anamwambia nataka ufe, kamkabidhi Yoshua. Hii safari haina mwenyeji. Unapomruhusu Roho Mtakatifu awe na nafasi ndani ya moyo wako, uileta ile sauti ya ndani, the inner voice. You know, kilichotokea ni nini? Wakati wale vijana wanaendelea kufurahi na mimi naendelea kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi, siku ya uchaguzi ikafika, tukaingia kwenye darasa, wanafunzi wamekuja wengi, wanasema leo tunaenda kumchagua Daniel, mtumishi wa Bwana. Wananijaza upepo, moyo umejaa kama baluni. Naona sasa mimi ndio mwenyewe, hakuna mwingine pale ndani. Ukishaona you are so unique in a place, I'm telling you, I've already fallen. Umeshaanguka siku nyingi, unahitaji neema ya Mungu. Na nakuja kufundisha somo ambalo nasema mambo ya kuyatafuta kwa moyo wako wote. Oh my God, there are things you need to search it by all your heart. So kuvitafuta tu, kuna vitu unavitafuta, lakini kuna vitu unavitafuta. Kwa mfano Mungu tunamtafuta, lakini huwezi kumuona, ni mpaka umemtafuta kwa moyo wako wote. Haujanisikia nilichosema. Mungu tunamtafuta, lakini hakika yake huwa hajifunui kwa watu wanaomtafuta rasha rasha. Hawajakubali kumtafuta kwa mioyo yao yote, hawawezi kumuona. Wakati wanaendelea namna ile, wanaendelea kunifurahia, na mimi nimekaa tena. Siku hiyo nikaamua kwenda kukaa kabisa, yani nikajibanza mahali nimekaa, nimetulia namna hii, naangalia. Dada yule alikuwa anaitwa Sarafina, sitakaa nimsahau, nisipokutana naye hapa duniani nitakutana naye mbinguni, kwa sababu najua hakuna mtu anaweza kuingia kwenye tohara asiyekumbuka siku ya kutahiriwa kwake. Akakatisha uchaguzi, akasema naomba tukaombe kwanza, alafu tutarudi. Akarudi na majina matatu, na yakumbuka yale majina mpaka leo: Ezekiel Kaondo, Ezekiel Kaondo na huyu mwingine wa kiume Benson sijui nani nani yule, na mwanadada mmoja alikuwa anaitwa sijui Jennifer, watatu. Akawaleta yale majina. Wanafunzi walipotangaziwa kwamba katikati tumeleta majina, sasa atakuwa ni Ezekiel Kaondo, Benson labda na huyu binti mwingine, watu wakagoma. Mimi huku ndani roho inaniambia wajue na we ni mtumishi wa Mungu.
Kitu kimejaa namna hii, yani umekaa unakaa kwenye kiti kana kwamba wewe ndiye askofu mtarajiwa. Sauti nyingine ananiambia leo watajua kwamba hawawezi kuchezea. Alafu sauti nyingine anaiangalizisha ule dada, najisikia kumchukia. Wakati naendelea na ile sauti, watu wakagoma, wanafunzi wakagoma kabisa kuchagua siku hiyo. Sema si hatuchagui, ni mpaka mumulete Evangelist Daniel hapo. Na mimi nikasema sawa sawa. Wakati huo huo nikashangaa vibaraka kutoka tawi fulani la UKWATA, nao wakaniletea karatasi kwa siri. Wanasema tumesikia wamekata jina lako, na wao walikuwa na uchaguzi siku hiyo hiyo, njoo huku kwetu tukufanye kuwa mwenyekiti wetu haraka haraka. Yaani wewe utakuwa mwenyekiti mzuri, tunapenda upako ulionao. Sauti nyingine ananiambia wasipokurudisha jina lako toka polepole na watu watakufuata, nenda ukaanzishe, nenda huko watakupa. Kile sauti ilikuwa ni kali ndani ya moyo wangu, lakini katikati ile sauti nikasikia sauti ya ndani sana inaniambia hivi, wewe ukuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa hili tawi. Ya ndani sana. Na wakati huo ile ile sauti kaniambia katikati ya wale watatu fulani ndio mwenyekiti, mimi Mungu ndio nimemchagua. Sasa mimi nimeshaelewa ile sauti ya ndani. Unajua kuna niliwaambia ni wanyenyekevu pekee huwa wana uwezo wa kuitii ile sauti ya ndani. Mara ngapi au mara nyingi unasikiaje ile sauti ya ndani ndani? Sauti zingine zote zimesema zilivyosema, zimepiga kelele kichwani kwako, lakini kuna ile sauti ya ndani. Mara ngapi umeitii? Mara nyingi huwa tunaamua kwenda na hizi sauti za nje zinazo, lakini kuna ile sauti ya ndani, na hii sauti ya ndani huwa inakuja kwa watu ambao wamekubali kabisa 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 kuwa na mioyo safi, kwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi atawale mioyo yao. Kale ka sauti kandani ndani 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 kule kakaniambia yule ndio mwenyekiti na waambie watu. Nikanyoosha mkono, nimenyoosha zaidi ya nusu saa, yule Sarafina haupuki mkono wangu, mpaka nikaanza kulia machozi. Akaona labda huyu mtu ana neno, nikanyoosha, akanipa nafasi. Nikawaambia wanatawi wale, ndugu zangu, Mungu ananionyesha pale ndio kuna mwenyekiti. Mungu hajataka mimi niwe mwenyekiti. Watu wakainama chini vu. Na mimi zile sauti zote zilizokuwa ndani yangu zikakatika shwa, zote zikafa. Halafu watu wakapiga kura. Usiku wake nikiwa nimelala, Bwana akaja kwa picha ya mchungaji wangu akaniambia, nimekuokoa na kiburi cha uzima. Leo nimekuokoa na kiburi cha uzima. Leo nimekuokoa na kiburi cha uzima. Sitakaa nisahau. Lakini kilichoniokoa ni nini? Ni kukubali kuisikia ile sauti ya ndani. Si kweli kwamba hutakutana na maneno mengi, hutakutana na sauti nyingi zitakuja kutaka kuharibu njia zako, kuharibu mawazo yako. Lakini je, umempa Roho Mtakatifu nafasi ndani ya moyo wako? Maana Roho Mtakatifu peke yake ndo anaitwa mtakatifu. Kwa hiyo huwezi kuwa na moyo mtakatifu, huwezi kuwa na moyo msafi bila Roho Mtakatifu kutawala huo moyo. Mruhusu sana Mungu autawale moyo wako, ataondoa kiburi. Haleluya! Kuanzia Jumapili hii na kuendelea, naposema na kuendelea, namaanisha na kuendelea, itakuwa ni mapinduzi Goba, ni mapinduzi Dar es Salaam na Tanzania nzima. Hazitakuwa ni ibada za kawaida. Kuanzia Jumapili hii na kuendelea, haziwezi kuwa ni ibada za kawaida. Kuanzia sasa na kuendelea, safisha moyo wako, tembea na moyo safi. Kama ina gharama yoyote ya kuwa na moyo safi, uwe ndio namba moja. Dhamiria ndani ya moyo wako kwamba kati ya watu ambao watakuwa na moyo safi na kutembea na Bwana ni wewe. Kama nilivyokufundisha, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Na njia nyingine pia ya kutunza moyo wako kuwa na moyo safi ni kukinga unavyovisikia. Usisikilize unajisi wala usitazame unajisi. Hivi unajua kwamba mioyo yetu na fahamu zetu zinaathiriwa kwa vitu tunavyosikia na vitu tunavyotazama. Kuna watu wanapenda, Biblia inawatamka kama watu ambao wana masikio ya utafiti, wanapenda kusikia sikia, wakaharibiwa mioyo yao. Takasa masikio yako, usisikilize hila, maandiko anasema, wala moyo wako usijaziwe hila. Usiruhusu kabisa kitu chochote ambacho ni kichafu, masengenyo, umbea umbea, uongo uongo, hasira hasira. Mtu ana hasira na mtu mwingine anakuja kuambukiza hasira. Kataa hivyo vitu. Mwambie mimi nataka kuwa na moyo safi, maana nataka kumuona Mungu. Maana maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kila anayeandaa moyo lazima awe na majibu. That's a law in the spirit.